Mafundisho ya awali kabisa, sawa eh? Ama wengi wanaodandia hawa kwa kweli inabakia hapa hapa palipoashiriwa kuwa ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Na hii nafi, yani nakira fi siyaqi nafi, hii min khairin ni neno limetumika nakira kwenye lugha ya Kiarabu, lakini kiufupi kwa mtumiko huu maanake kheri ya aina yote hakutakieni. Usifikirie atakufanyia atakuwa wewe anakutakia kheri, hakutakia jambo lolote atakalofanya, anatizama maslahi yake yeye namba moja, na madhara kwa yeye hayamshughulishi. Wallahu yaktasu birahmatihi man yasha. Na Allah subhanahu wa ta'ala huhusisha rehema yake, neema yake, fadhila zake, kheri zake humpa mtakaye. Wallahu dhul fadli alazim. Na hapa tunapata imani kubwa vile vile. Usiwe na hasada na choyo dhidi hata ya Muislamu mwenzio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtakaye. Ukiona Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa mja, basi muombee dua ya kheri, ya Rabbi mjalie mali yake mali ya kheri na baraka, aitumie kwenye kheri, atoe zaka, afanye hivi. Na wewe si vibaya ukajiombea, na mimi ya Rabbi nipe riziki ya halali, na mimi iliyokuwa nitakaitumia kwa njia ya kheri nikapata radhi zako ya Rabbi. Hujakatazwa. Wallahu dhul fadli alazim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay wallahu subhanahu yatafaddalu bin nubuwati wal wahyi ala man shaa min ibadi. Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake humpa mtakaye utume na mengineyo. Wa huwa subhanahu wasi'ul fadli wal in'am, na yeye anapofanya hivyo ni mpana sana wa fadhila na neema zake kwa waja wake. Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala khairi zake kwa waja wake ni nyingi, ni nyingi mno. Sisi tu hatuzioni zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi wapigia watu mfano, ukitaka kujitizama wewe, hebu nenda katembee kule mahospitalini, watu ambao wana shida za kila aina. Ndio yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu ukitaka kheri basi tizama kwa wale waliokuwa chini kuliko wewe, sawa eh? Undhuru ila man huwa asfala minkum, mkiangalia waangalie waliokuwa duni kuliko wewe. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, usitizame waliokuzidi, labda kwenye kheri kama ilmu, uchamungu, utoaji, mambo kama haya kheri, watizame waliotoa sana, wewe ndio utajiona wewe uko duni, sawa eh? Lakini mambo tu ya dunia na afya na mengineyo, basi watizame wale waliokuwa wamekosa kuliko wewe. Ikiwa wewe una tatizo la kidole, mwingine ana tatizo la mkono. Ikiwa wewe una tatizo la mkono, basi kuna wengine ana ubavu mzima haufanyi kazi. Ikiwa wewe ubavu mmoja haufanyi kazi, kuna mwingine kaparalyze mwili mzima. Tumefahamiana? Kwa hiyo kiufupi, neema za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokupa. Fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Ukifanya hivyo basi utakuwa wewe umepita njia ambayo ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio njia sahihi sasa, na hii ndio njia ya kujiliwaza. Leo tulikuwa kwenye semina tunazungumzia, miongoni mwa vitu tulivyozungumzia, wanadamu wakati mwingine wanapita kwenye misongo ya mawazo ya kila aina. Njia moja ya kujitibu katika misongo ya mawazo ni mwanadamu kutizama zile neema nyingi alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutizama watu wengi ambao waliokuwa wamekosa neema zile. Vipi wao neema wamezikosa na wewe neema hizo unazo? Wewe alhamdulillah unaweza kuja hapa msikitini ukaswali. Kuna mwingine anaumwa hali yake mbaya, hawezi kuja hapa msikitini. Uone kama wewe umepata neema ya afya. Neematani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi wamepunjika kujua fadhila zake na kheri zake na kuzishukuru. As-sihhatu wal faragh, afya na kuwa na wakati. Kuna mwingine tajiri lakini hana wakati sheikh, hata ule wakati wa kwenda msikitini hana, yuko anahesabu mapesa kama chizi, yaani kama mtu akili imetoka kabisa. Akilala akiamka anafikiria pesa, akiwaza akinini, mpaka sijui kontena yangu sijui hali mbali, mtihani juu ya mtihani. Ungekuwa unajua ile mitihani aliyokuwa nayo, ungekuwa unashukuru Mwenyezi Mungu mara elfu, huna stress kabisa. Kwa hiyo ma yawaddu alladhina kafaru, hawa waliokufuru hawatamani kabisa kabisa na washirikina nyinyi kupata kheri yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndio hutoa akampa mtakaye, na yeye ana fadhila nyingi. Aya inayofuata 106, Allah Subhanahu wa Ta'ala Anaonesha ile miujiza yake na hikma zake kwa waja wake. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake kuna aya kazifuta ahkam zake. Sawa eh? Mwanzo ilikuwa watu wanaelekea Baitul Maqdis. Sawa eh? Ikashuka aya qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Ile hukumu za mwanzo zimeondolewa, imekuwa sasa watu wanaelekea wapi? Wanaelekea Alkaaba. Sawa eh? Na huu ni mtihani walikuwa wamepewa watu. Sawa eh? Wako wengine wanasema ah, Mola wako inaonekana, na ndio waliosema maneno hayo Mayahudi, Allah tuhifadhi. Wakasema Mola wako inaonekana kigeugeu, mara sijui tuelekee huku, mara sijui tuelekee huku, hata mjulikana sasa hivi mnafuata vipi? Umefahamiana eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake anawafutia waja wake baadhi ya aya, na anafanya hivyo ma nansakh min ayatin au nunsiha, anasema raddun ala alyahud hina qalu wala ta'jabuna li amri Muhammad. Mayahudi walisema nyinyi hamumshangai huyu Muhammad, biamri ashabi biamri thumma yanhamu anhu. Mara leo kawaamrisha watu wake wafanye hivi, masahaba zake, siku ya pili yake mara kawaamrisha fanyeni hili hilo, basi nyinyi hamumshangai huyu. Fanazalat, Mwenyezi Mungu akashusha hii aya. Wal maana ma nubaddilu hukmi ayatin fanughayyiru biakhar, sisi fanughayyiruhu biakhar, tunapobadilisha hukumu ya jambo fulani tukaligeuza tukaleta jingine, au numhiha, au tukafuta, min qalbika ya Muhammad, katika moyo wako, basi nati bima huwa anfa lakum ayuha almu'minun, sisi tunaleta lenye manufaa zaidi. Umefahamiana eh? Na inawezekana hilo liloletwa wewe ukaliona pengine zito, lakini ndio lina manufaa. Sawa eh? Masahaba walifika pahali walitamani waende wakapigane vita, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sijaamrishwa, inni lam umar bil qital. Sawa eh? Kufu aidiakum, zuieni mikono yenu. Lakini ilipofika wakati wakaambiwa sasa, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Sasa hivi mmeruhusiwa, anzeni kupigana vita, wanaikudhulumuni wanaikupigeni, hamna kunyamaza. Wakaanza vita vya Badri vikaanza na vingine, na Mwenyezi Mungu akaleta khairi kubwa, na wengine wakafa mashahidi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapofuta hukumu ya jambo fulani akaleta nyingine, analeta bikhairin minha, analeta iliyokuwa bora nzuri kuliko ile au mfano wa ile, lakini na hikma ya kuja kwa wakati wake. Hata hapo mwanzo watu walikuwa wanauza ulevi tu, ni biashara kubwa kwelikweli. Zikashuka aya zikaanza kuondosha kidogo kidogo, mpaka ikashuka aya ya mwisho kabisa, aya 90 ya Suratul Maida, Suratul An'am, Suratul Maida, aya 90 iliyoshuka, iliposhuka ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu, enyi mlioamini, innamal khamru wal maisiru, ulevi na kamari, hivi vote ni vitu vya kishetani, acheni mara moja. Sawa eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni rehema zake, na ikawa ni rehema kubwa. Sasa hivi watu wanapoona ulevi ndio maendeleo na ulevi ndio sehemu ya kupatia kodi, haya endelea, lakini ujue huko umeingia kwenye ummul maasi, umeingia kwenye shari kubwa sana, wala hutopata kheri ndani yake. Sawa eh? Kwa hiyo kama una biashara hizo au unafikiria kufanya biashara hizo, upate kheri ndani yake. Wewe ni shari tu, ni shari tu. Hata kama utaona wewe unapata pesa, hiyo ni shari na itakuangamiza hapa duniani na kesho akhera wakati wote. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, hivyo nyinyi hamjui kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye ufalme wa mbingu na ardhini. Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, nyinyi hamna mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kukusaidieni au wa kukunusuruni. Na haya ni mambo ya msingi sana, hizi ni imani, haya ni mambo ya kiimani makubwa sana. Wewe ukifikwa na jambo lolote au ukitaka kufanya jambo lolote, zingatia kutafuta radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kukunusuru wala kukusaidia zaidi yake jalla jalal. Alam ta'lam ayuha almu'min alaqil, ewe mu'min mwenye akili, anna Allah adhimun hakimun qadirun la yasdur anhu illa kulla khair wa ihsan lilbashar. Wewe kama una akili unatakiwa utambue kwa Mwenyezi Mungu kila analolifanya, kila hukumu alokuletea, iwe ni nzuri, iwe wewe unaiona ni Mbaya, akili yako naikubali, akili yako naikataa. Ndio sasa anakusema bwana, anaiba akatwe mkono, anayezini arujumiwe mpaka kufa, anayeua auliwe. Ijapokuwa akili yako italeta falsafa za kibinadamu kusema bwana unavunja haki za binadamu, wewe ndio unaijua au Allah subhanahu wa ta'ala? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu. Hivyo yule aliyeumba akashusha hizi sheria hajui, unajua wewe? Na hayo ndio maneno ya kizungu yasiyokuwa na maana, sawa eh? Maneno ya kizungu ya kuleta falsafa penye sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema alam ta'lam huwa subhanahu al-maliku al-mutasarrif fi shu'uni ibadi, Mwenyezi Mungu yeye ndio anayemiliki, yeye ndio anaifanya anayoyataka. Sawa eh? Anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir. Tunazirejea tena hizo aya, muda wetu tumemaliza dakika 15 kamili. Kwa hiyo tunazirejea tena hizo aya. Ma yawaddu alladhina kafaru, enyi waumini tambueni wale waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu Mayahudi na Manasara, wala almushrikin, na washirikina vile vile, watu hao hawataki kabisa kabisa, hawatamani an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum, kuwa nyinyi mpate khairi fulani kutoka kwa Mola wenu, hawatamani kabisa, iwe ni utume iwe ni chochote kile. Wallahu yahtassu birahmati man yasha. Jengine tambueni kuwa Mwenyezi Mungu anampa, anawapa waja wake, yani rehma zake, jambo fulani la neema anampa amtakaye. Sawa eh? Wala usikimbilie wewe ukatafuta mizimu, ukatafuta watu wengine, ukatafuta mashetani, usije ukaroge ukafanya hivi. Mwenyezi Mungu rehema zake anagawa atakavyo na riziki zake anagawa atakavyo. Mlilie yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimkufuru. Sawa eh? Wallahu dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha. Sawa eh? Jambo lolote ambalo sisi aya yoyote tutakayoifuta au tukaiondosha tukaisahaulisha, basi tunaleta iliyokuwa bora au mfano wake. Hivyo wewe hujui kuwa Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu? Madamu ni muweza wa kila kitu, kwa hiyo anafanya analoliona yeye ni hikma kubwa kwa waja wake. Sawa eh? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu anafanya hayo, kwani wewe hujui kama Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye ufalme wa mbingu na ardhini? Yuko aliyesimama akasema jua lile langu mie nimelitengeneza mie? Yuko? Hakuna. Zote ni hoja kuonesha kuwa Allah anafanya atakalo. La yusalu amma yafal, haulizwi Mwenyezi Mungu analofanya. Wahum yusalun, waja ndio wanaulizwa. Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, katu hamna nyinyi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakayekusaidieni au atakaye kunusuruni, si duniani si akhera, hakuna mwingine, ni yeye mmoja tu. Tumkimbilie yeye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, kama mtu ana swala anaweza kauliza. Naam, uliza. Wa alaykum.
Hivi kuna miongoni mwa Wayahudi walioongoka.
Walioslimu yani? Wapo Mayahudi ambao walislimu, na Qur'ani inaeleza hiyo. Kumbuki sasa hivi haraka haraka ile imo kwenye sura, kwenye aya 199 labda, Surat Ali Imran, sawa eh? Au mfano wa min ahli alkitabi man intamanu biqintarin yuaddihi ilayka wa inna minhum min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah. Katika ahli alkitabi wapo ambao wanauamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wakaamini walioshushiwa wao na yale ambao walioshushiwa wewe wamekuamini, khashiina lillah, wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu sawa sawa, la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawauzi dini yao wakanunua dunia. Sawa eh? Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allah sari'ul hisab. Wapo wengi. Hii ni aya moja nimeikumbuka, na zipo aya nyingine zimeelezea. Naam. Naam, kuna swala jingine?
105 mpaka 100 na ngapi? 6 7 107. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.